Warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, leo tena nitasema nanyi katika mada inayosema kuwafanyia wema mafukara. Mafukara ni watu mfano wenu. Ay alfaqiru insanu mithluka, fakiri ni mtu mfano wako. Inamuumiza yeye njaa, kiu kinamuumiza vile vile, inamuudhi yeye baridi, na pia joto linamuudhi na kumpa matatizo. Ndugu zangu, wasaidieni mafukara. Kinachopasa kwenu ni kuwafanyia wema mafukara, kuwasaidia. Wako mafukara wanapigwa na baridi, hawana pa kulala, hawana pesa za kupanga vyumba. Wako mafukara wanapigwa na njaa, hawana vyakula, hawana kazi za kupatia chakula. Kadhalika wako ambao wanapata matatizo mbalimbali ya magonjwa na hawana nguvu na pesa ya kujitibu. Wafanyieni wema, kwa sababu kila mtakachofanya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipeni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, na chochote mtakachokitoa Mwenyezi Mungu atakilipa kitu hicho kuwalipeni. Wafanyeni wema, wapeni vyakula, wasaidieni, ikiwezekana wapeni kazi. Mafukara ndio wanahangaika, watoto wao hawasomi kwa raha, watoto wao hawatibiwi kwa sababu ya hali ngumu. Lakini katika kufanya kheri, kuwafanyia mafukara, zipo aina nyingi za kuwasaidia. Nitataka nitaje angalau tatu kwa mujibu wa utaratibu wa maulama walivyotuwekea maandiko. Sisi hatuna vinywa wala maandiko ya kuyatoa, isipokuwa vinywa ni vyao na maandiko ni yao maulama walioandika vitabu. Kitu cha kwanza wametuambia, ukitaka uwe unawafanyia wema mafukara, basi sio lazima utumie aina moja. Aina ya kwanza unaweza ukaitumia inshaul madarisi almajaniya litaalimi abnai alfuqarai aluluma wasinaati, kuanzisha madaris ambazo ni za bure bila malipo yoyote. Kufanya hivi ukafanya kwa ajili ya kuwafundisha, kuwasomesha watoto wa mafukara elimu mbalimbali na ufundi. Leo watoto wa mafukara ndio watakaochelewa kuelewa ufundi. Watoto wa mafukara ndio watakaochelewa kusoma elimu mbalimbali. Kwa sababu gani? Hawana pesa. Kila unapokwenda inatajwa pesa ili upate masomo, pesa milioni kadhaa, upate masomo, pesa milioni kadhaa. Na hapa ndipo tunapokwenda kuwashukuru viongozi wetu wa nchi kwa kuonesha kuwa wanatoa elimu kwa jitihada zao, wanatoa elimu ya bure kabisa. Mungu awalipe. Lakini pia kwa kuwasaidia watu mafukara, unaweza ukaanzisha mahospitali kwa ajili ya kuwatibu wagonjwa wasiojiweza. Sasa inawezekana ikawa kwa mujibu wa gharama ukatumia hospitali zikawa za bure kabisa, au kwa gharama nafuu, gharama chache mno ambayo inatolewa, pia umejitahidi kuwasaidia. Lakini pia kuanzisha kambi za kuwalea mayatima, kwa sababu mayatima wako hakuna anowajali kwa zama zetu hizi, yani wachache mno ambao wanapita nyumba hadi nyumba kujua nani yatima hata mtaani kwake. Kwa hivyo ikiwa mtu kafanya wema wa kuwakusanya pahala pamoja, basi yule anawahitaji mayatima itakuwa ni rahisi kwenda kuwaona na kwenda kuwafariji, kwa sababu na wao walitaka wawe na baba, walitaka wawe na wasimamizi, walitaka kuwa na viongozi, lakini Mwenyezi Mungu amewahitaji. Ndugu zangu, lakini pia kuwapa sadaka bibadhi mali, kwa baadhi ya mali ambazo mmeruzukiwa, walmaakili, na kuwapa vyakula, walmalabisi, na nguo. Ndugu zangu, wasaidieni mayatima. Mayatima wamekosa mababa, lakini tambueni kila mmoja ataondoka. Kama wewe ni baba, iko siku utaondoka, utawaacha watoto wako. Watoto hawa watakuwa mayatima pia. Sasa ni bora uanze kuwasaidia mayatima ili Mwenyezi Mungu akuwekee badala ya kuwasaidia watoto wako wakiwa yatima. Ndugu zangu, hizi ni aina za kuwasaidia watu ambao hawana, watu ambao ni mafukara. Lakini pia unaweza ukawasaidia kwa kuwatafutia kazi. Unaweza ukawasaidia kwa kuwatafutia kazi. Mpaka hapa niseme Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, kile mtakachokitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu ni kitu kinachokuwa bora kabisa kuliko hivi mnavyobakisha. Kila mmoja anapania kujenga nyumba, kuweka majumba, makampuni, manake apangishe mtaa huu, kila nyumba iwe na mtaa, lakini hapanii kuangalia mayatima, kuangalia mafukara ambao wako na hali ngumu na watoto zao. Kwa hivyo nawaomba na kuwahimiza waumini wenzangu, mtazame kuwatazama mafukara, muwatazame mayatima, muwatazame na watu wasiojiweza. Walafu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.